Sema kwamba magari na pikipiki hazitakiwi kupita, lakini gari la jeshi inapita. Gari la jeshi sio gari au gari la polisi. Ni hakuna sehemu ambayo hakuna VIP. Umeelewa? Ukisikiza hiyo hotuba ya Engineer Hersi anakwambiaje? Tumeangalia katika pande zote. Kwanza tutaanza na hao wa gharama ya juu, alafu baadaye tutaangalia namna ambavyo tunaweza kuwasaidia watu walio chini, ambao hii kama itakuwa kama syllabus itapelekwa na mashuleni. Kwa hiyo msichanganye vitu. Yani msichanganye vitu kwamba lazima uwe na hata pale Yanga tuna green card. Umeelewa? Kwa ajili ya watu VIP. Hata ukienda uwanja wa Benjamin Mkapa kuna watu wanakaa VIP na wengine wakina Uchebe Simba wanakaa kwenye 5,000 5,000, 3,000 3,000, wakati mwingine ananiliwa wanavunja vunja mageti, wanazamia. Kwa hiyo hii VIP ipo. Kwa hiyo hao walioanza ni VIP. Ukiweza unalipa gharama ya 400,000 kwa maana ya kila mwezi. Ukishindwa unasubiria awamu ya pili. Hata shule nadhani kama ulisoma darasa 7 kuna ile chaguo la kwanza na chaguo la pili. Hajabaguliwa mtu, lakini tunachokiangalia kwamba unapoanzisha jambo unatakiwa utarget pakubwa zaidi, alafu baadaye unashuka chini. Kwa hiyo tumetarget kwenye fedha nyingi ili tupate mtaji, umeelewa, wa kufacilitate hivi vitu vingine. Sasa kama hatuna mtaji tukasema haya tunaanzisha programu yetu kwa kusajili watu kwa shilingi 10,000. Pale kunatakiwa vitu viwepo, maana mwalimu alipiwe sehemu, maana hatuna sehemu ya kusema kwamba labda tuna uwanja wa Yanga hapa kwamba wachezaji watakuja kufanya hivyo. Kwa hiyo lazima zile maeneo tuyalipie, tulipie walimu, kama kuna mipira kuna nini, ni vitu ambavyo Yanga nadhani wameviangalia hivyo, baadaye wataweka kwa watu waliochoka choka kama Uchebe Simba.